Amen. Namshukuru Mungu tumekuwa na tulijifunza kuhusu duniani au popote. Ni mamlaka ya haki na inayosema kweli ni mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Mimi nilishaingia Ikulu mara mbili. Lakini ile mara ya kwanza naingia Ikulu, unajua huwezi kwenda Ikulu kama huna appointment. Unaelewa? Kwa hiyo ile mara ya kwanza tulipewa saa na dakika. Kwa hiyo nimefika getini zimeshazidi dakika 5 zile ambazo tulipewa. Kwa hiyo nafika pale mlangoni kuingia, naongea na wale waliopo. Naambiwa wewe ni nani? Nasema Elisalia. Nikisema Elisalia kuna mtu ameshatoka pale anaondoka. Akasimama pale akasema ni huyo nilikuwa namngoja. Umechelewa. Lakini kwa kuwa wanajua wao ndio walisema njoo saa 5. Mimi nimezidisha dakika 5. Ile saa 5 kamili tayari kuna mtu pale ananingoja. Nilipofika mimi dakika 5 zimeisha, nimekuta ameondoka, ndio anaondoka amefika pale. Aliposikia tu jina langu akasema, "Oh, ni huyo nilikuwa namngoja. Umechelewa." Nikamwambia samahani, nimechelewa. Ikabidi nitoe simu yangu na kitu kingine, niingie kwenye mashine kupima na nini, tukaenda, tulikuwa wawili. Amesema sitakuacha, nitakuwa pamoja nawe. Neno la Mungu halitabadilika. Hakuna mtu atakayefika mbele za Mungu aseme Mungu, uliniambia utakuwa pamoja nami lakini uliniacha. Haitatokea. Bwana Yesu atusaidie. Yeyote hata kama ni mdogo, ni mkubwa, ni mwanamke, ni mwanaume, ni maskini, ni tajiri, ni mgonjwa au ni mzima, ukiamini, ukimkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, lazima hii nguzo isimame ndani yako. Mungu yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Na kila alilolisema kwenye ahadi zake ni kweli. Kwa hiyo ameahidi sitakuacha, sitakupungukia. Haijalishi umepitia nini, hakuachi. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Nyosha mkono wako.
Amina.
Mungu hawezi kukuacha. Mungu hana upendeleo. Mungu ni wa ajabu. Ni Mungu wa watu wote. Unajua tungekuwa ni sisi tu, tungesema Mungu awe wetu tu sisi. Mungu awe wetu sisi. Yeye sio hivyo alivyo. Anaangalia moyo na analitimiza neno lake. Ameikuza ahadi yake zaidi ya jina lake lote. Na ahadi moja aliyotuahidi ni kwamba amekuwekea kicho chake na hata kuacha. Bwana Yesu atusaidie. Yuko pamoja nawe vyovyote ulivyo. Unapita wapi? Unapita mazingira gani? Yuko pamoja nawe. Mtoto wangu alikuwa anafanya mtihani siku moja. Akaniambia baba, nimeshindwa kabisa. Anatetemeka. Amepata na tumbo la kuharisha. Maana huu mtihani ameuogopa. Nikamwambia mama, natuma malaika watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Anaimba nalo mpaka leo. Anasema baba, lile neno lililoniambia umetuma malaika wanisaidie, nilipata ujasiri wa ajabu. Nikajikuta nafanya mtihani vizuri.
Amina.
Ni neno. Kwa sababu Mungu yuko pamoja nami.
Yes.
Hebu mwambie mwenzako Mungu yuko pamoja nami. Usijali umri wako, usijali. Mungu anakuwa pamoja nawe, ni imani yako tu. Mradi umemwandama kwa moyo wako wote. Usiache nusu nusu moyo. Mwandame Bwana kwa moyo wako wote. Taabu unazopitia, changamoto unazopitia si kitu, upite peke yako.
Amina.
Uko na yeye Bwana. Wale kina Shadraka na Meshaki na Abednego walipoingia kule ndani, walishangaa tu. Walimkuta mwenzao wanne.
Ndio.
Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yule wanne akutokea kule walikuwa naye. Yule mtumishi wa Elisha wakati walivamiwa na jeshi, mtumishi wa Elisha alichoona ni majeshi yale ya maadui. Akaona farasi, akaona maaskari, akaona silaha. Elisha alikuwa tofauti na yule. Sio kwamba Elisha hakuona. Elisha alichofahamu ni kwamba Mungu yuko pamoja nami. Ndio tofauti ya Elisha na yule mtumishi wake. Kwa hiyo alipoona yule mtumishi wake hofu imemwangukia, anatetemeka, akamgusa. Akasema, Bwana mfungue macho huyu ili aone. Alipofumbuliwa macho akasema, hey, walio upande wetu nimeona ni wengi kuliko wale maadui. Akaona majeshi ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kinachokutesa ni kwamba macho yako hayajafumbuka tu. Mungu yuko pamoja nawe. Hebu usiwe mtu wa kawaida tena.
Amina.
Kabisa. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe.
Amina.
Sio mimi nimesema, ni Mungu amesema wapendwa. Na Mungu akisema amesema. Neno lake linafanikiwa tu. Lazima ujue si kitu na taabu gani. Ndio maana anasema tumtwike yeye fadhaa zetu. Yaani kile kinachokufadhaisha kabisa, mtwike. Lakini kuna watu wanamtwika. Nitakupa mfano.
Yangu mmoja, baba yangu alikuwa na wanawake wanne. Sasa mama mmoja, mama yangu mdogo, mtoto wake akaanguka kwenye mti. Kaanguka, kuna matunda fulani wanachuma kwenye mti watoto. Akaanguka kwenye mti, akaanguka chini. Halafu tukakimbia tukamshika, tukampeleka hospitali. Wakati huo hata sijaokoka. Lakini ile kitu ilinifundisha kitu kikubwa sana. Nimembeba, tukakimbia tukatafuta gari tukampeleka hospitali. Wakati tumemfikisha hospitali, amelazwa kwenye kile kitanda. Daktari anarudi anachukua yale manani ili ya kumpima. Mama yake akaja hapo akaanza kushika. Ni wapi panauma? Ni hapa. Ni hapa. Unajua anamshika mtoto wake maana si anampenda. Daktari alipokuja, amekuja ile akakuta mama yupo. Anaongea Kikwetu. Ni hapa, ni hapa. Daktari akaniambia haya, endeleeni na mgonjwa wenu bwana. Mimi naondoka. Nikamfuata daktari akaniambia hapana. Huyo mama anaweza kuendelea kumtibu. Nikamlilia, nikamkemea yule mama, ondoka hapo mama. Nikamwomba daktari, nikamnyenyekea kweli. Ndivyo tunavyomfanyia Mungu. Umefika mahali pa taabu, unasema Bwana nakutwika mizigo yangu. Ukimaliza kumtwika unakwenda unamnyang'anya tena, unabeba. Unakimbia nayo. Nifanyeje? Niende kwa mzee fulani nikakope. Niende sijui nikafanyeje. Niende. Lakini yeye yuko kazini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na huyo Mungu si mwenye wivu wapendwa. Ukimnyang'anya anakuachia. Siku moja mimi nikawaza usiku. Niliwaza, sijui niliwazua. Sielewi Kiswahili fulani, Kiswahili kifupi cha kusema pale bala. Niliwaza mpaka nikakuta mapigo ya moyo yamebadilika. Kwa sababu kuna kitu mbele yangu kigumu. Alafu nilishaomba kwa ajili ya hiki kitu. Lakini nimekosa usingizi, nimekaa nawaza mpaka nikajikuta sasa kwenye kupumua, nikaanza kusema hey! Nikasikia sasa kinachoendelea hapa ni kitu kingine. Nikanywa maji, nikapiga magoti, nikamwambia Bwana, nilikutwika wewe huu mzigo. Sasa nimekuja kwa mikono yangu mwenyewe, nimekunyang'anya na sasa unanipasua moyo na kuomba nisamehe na kuachia.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikalala nikipumua kwa shida. Ukweli namna yangu ya kupumua ilibadilika. Nikajilaza hapo nikasema, Mungu nimeshakuachia, siwazi tena wala sifikirii tena. Nilipopata usingizi nikiamka asubuhi, neema ipo. Na Mungu akashughulikia lile jambo kwa njia zake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapata shida maana hatumwachii Mungu, hatuamini kwamba yuko pamoja nasi, hatujakubali, haijawa nguzo ndani yangu kwamba Mungu yuko pamoja nami na uniachi kwa vyovyote. Kama nimekosea ananiambia umekosea, na anasema kama nimekosea nikirudi kwake ananisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha Mungu watakaomuona Mungu ni wale ambao wana imani na wanakubali Mungu yuko pamoja nao. Lazima wawe watu wa tofauti.
Amina.
Lazima ubadilike. Na watu ambao wamejua Mungu yuko pamoja nao, hakuna siku utalazimishwa kuomba. Hakuna siku utaambiwa kwa nini uhudhurie ibada. Hakuna siku, kwa sababu una kiu, unajua bila Mungu huwezi.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mchungaji, anajua kwamba bila Mungu siwezi, ndio maana ataondoka, ataomba, ndio maana atamtafuta Mungu, ndio maana utapanga na mama mwingine useme twende tukakae kanisani tuombe. Unatafuta neema kwa sababu unajua Mungu yuko pamoja nawe na bila Mungu huwezi.
Mm.
Hivi unajua wanaotupinga ni watu ambao kibinadamu hatuwawezi. Si unaelewa?
Mm.
Tunapigana na nguvu za kiroho ambazo mwanadamu yoyote hawezi. Kwa hiyo unaposikia mtu akisema kwa jina la Yesu, sio mimi, ni yule Mungu aliye ndani yangu. Umenielewa vizuri? Fanya hivi kama umenielewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui kama niliwaambia wakati mimi sipo nyumbani, mke wangu akatokea paka, bonge la paka likubwa. Alafu vijana kama, yo, kweli paka kweli mama au si paka? Sasa lile ni paka linaruka kwenye, kuna ukuta, linaruka kwenye ukuta, likipiga chini linapiga kama vile ni mbuzi limeanguka hapo, likubwa hivi. Mke wangu akaliambia kwa jina la Yesu, kama wewe si paka wa kawaida na ufe. Unajua asubuhi akamkuta amekufa hapo na hajapigwa na kitu kweli kabisa.
Mm.
Mungu aliye ndani yako ni mkuu.
Amina.
Biblia inasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini umekubali? Kwa sababu Mungu yeye amesha, yaani ukipokea wokovu ameingia ndani yako. Wewe umejikubali kwamba unaye Mungu. Umekubali kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Umeamini na umeridhia utumishi wako unaufanya ukijua Mungu yuko pamoja na wewe.
Mhm.
Ndio maana ukishajua Mungu yuko pamoja na wewe, linda pia maneno ya kusema.
Bwana Yesu atusaidie. Kama Mungu yuko pamoja na wewe, usitamke kila kitu kwa mtoto wako. Usitamke kitu ambacho hujui maana yake kitaleta matokeo, kwa sababu kuna Mungu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Bwana Yesu yuko ndani yangu, sitashindwa lolote. Amesema pale kwa Joshua, amesema hakuna mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Bwana Yesu atusaidie. Hata kama watasimama wachawi, hawasimami mbele yako wapendwa, kweli hawatasimama kabisa. Mimi ni shahidi. Aliokoka mchawi mmoja pale Same, samahani namalizia. Aliokoka mchawi mmoja pale Same, kijana alikuwa mchawi. Sasa baada ya kuokoka akawa anashangaza siku anashuhudia akasema, jamani, unajua sisi tulikuwa tunawaona watu waliookoka. Kwa nini nimeokoka? Nilikuwa nawaona watu waliookoka wakitembea wana moto. Kuna moto fulani. Sasa mimi nikija kwa namna za kichawi, lakini nikifanya fanya vitisho, unaona mtu amekimbia na moto wake. Yaani hilo neno alikunitoka kabisa. Hivi umeelewa hicho ninachokisema? Yeye mchawi anaona umezungukwa na moto mama. Alafu wewe akifanya vitisho fulani unakimbia, anashangaa huyu anakimbia na yeye ana moto, siwezi kumsogelea. Alafu anakimbia kitisho changu, anakimbia na moto wake. Niliposikia hilo neno kukimbia na moto wake, nikasema sitakimbia na moto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mchawi anamweza mtu ambaye ana Mungu ndani yake. Na Mungu amesema atakaa ndani yako. Hebu naomba tusimame.
Haleluya.
Mchungaji, nikuombe tu umalizie hii basi. Njoo malizia baba. Kweli. Wakati tumesimama.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati unasikia injili mpaka unasikia nyama zinatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumwabudu Mungu. Haya maisha ili uweze kuhisi kwamba unaweza ukatembea kifua mbele ni pale ambapo unakuwa na Mungu ndani yako. Kuwa na Mungu ndani yetu ndio kitu pekee kitakachotupa kushinda chochote. Mchungaji amenikumbusha kumbe ni jambo la muhimu. Kumbe majaribu hayatatuepuka, ila tutashinda tukiwa na Yesu ndani yetu. Tukiwa na Mungu ndani yetu tutashinda. Ndio ile Yesu anasema tunaweza tukayashinda mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na Yesu mwingine anasema kwa yule aishie ndani yetu. Sasa kwa kuwa akiishi ndani yetu tutashinda. Naomba tu tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Kama unaweza kupiga magoti hapo mwenyewe, mwambie Mungu, ninataka kuishi na wewe. Naomba, na ndio ile Biblia inasema ninyi mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote. Maana yake Yesu akae ndani ya maisha yangu. Tuabudu, alafu kila mmoja mwambie Bwana, nakuhitaji, nahitaji uwepo wako. Karibu. Yes.
Kufanana na Yesu, kufanana na Yesu ni maombi yangu, kufanana naye kwa maisha yangu hata na milele ni maombi yangu, kufanana na, kufanana naye, kufanana naye, maombi yangu ni maombi kufanana naye kwa maisha yangu hata kwa milele ni maombi yangu kufanana
Yes. Hallelujah.
Wewe ni mtu wa pekee, ni Mungu wa tofauti katika maisha niliye nayo. Nimesikia neno lako, neno lako ni amani yangu, ni ushindi wangu, lakini mara zote nimejikuta niko peke yangu. Wewe haujaishi ndani yangu, maana sijakupa nafasi. Leo ninakupa nafasi, nahitaji uishi ndani yangu, uniongoze Bwana, unishike Yehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba kuanzia leo nikaishi ndani yako na wewe uishi ndani yangu, katika ulimwengu huu niweze kuwa mshindi kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji tena, nina haja nawe tena. Mchana wa leo, mchana wa leo, nivike uwezo wako, nivike nguvu zako, niimarishe katika wewe Bwana, niimarishe Bwana katika mahusiano yangu na wewe, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana kila mmoja. Baba wa mbingu na nchi, Mfalme, tumesikia neno lako. Neno lako ni uzima wetu, neno lako ni uponyaji wetu, na ya kwamba Baba tunakuhitaji, Yehova wangu tunakuhitaji. Naomba utusaidie na kutuinua Bwana, tusiwe kama tulivyokuwepo, lakini Kristo ingia ndani yangu upate kuniongoza, maana ushindi wangu, neema yangu ipo katika wewe Yehova, ukikaa ndani yangu, katika jina la Yesu.
Bwana kuongoza katika ulimwengu liko, nilitenda ndani yangu, nilitenda katika ulimwengu wangu, nilitenda katika maisha yangu. Nataka nguvu zako zikutenda nituone zikitenda kwenye uchumi, nione nguvu zako zikitenda kwenye uchumi, nione nguvu zako zikitenda kwenye maendeleo, nione nguvu zako zikitenda kwenye familia, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, neema yako wewe ndiye Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninakushukuru asante kwa ajili ya kila mmoja wetu na ndio utatufanya tuwe majasiri, ndio utatufanya tuwe mashujaa, ndio utatufanya tuwe na imani, ndio utatufanya tuinuke katika jina la Yesu.
Hebu tukaombe na mtu kama huyu, kama upo. Mara zote ukikutana na jambo gumu unahisi kukata tamaa, wakati mwingine unajihisi kwamba huwezi kuendelea mbele tena. Nasikia tukuombee, yaani Mungu akupe nguvu mpya, Mungu akupe neema ya kusonga mbele, hata kama utakutana na changamoto. Najua mpaka Biblia imeandika nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, ni vile tumefundishwa kwamba kwa vyovyote vile kuna nyakati tutakutana na milima, tutakutana na mabonde, tutakutana na mafuriko, tutakutana na kuinukiwa na watu, tutakutana na kukataliwa na ndugu, tutakataliwa na majamaa, wakati mwingine tutainukiwa na mshirika wa kanisani. Sasa kuinukiwa na mshirika haimaanishi ndio unakimbia neema ya Mungu. Sasa kama kuna watu wa namna hiyo ambao unahisi wewe ni mtu wa kukata tamaa unapokutana na changamoto, acha nikwambie, hiyo sio safari ya watakatifu. Yaani sio maisha ya watakatifu, yaani wakata tamaa. Najua kukata tamaa huwa ndicho kinachozalisha manunguniko. Manunguniko tunafahamu kwamba imewamaliza wana wa Israeli. Ni juzi ndio tulisomewa ile kwamba iliwafanya watu wafe, wale wenye umri wa miaka 20 kwenda juu wote walikufa. Lakini ni kwa sababu ya changamoto ambazo walishindwa kuyakabili. Kumbe Mungu anataka tukutane na changamoto alafu tuzikabili na tuzishinde.
Amen.
Semeni amen. Sasa kama kuna mtu ambaye unakuwa na hizo hisia ya kuchoka, kukata tamaa, hebu njoo tukuombee. Tuombe neema ya Mungu juu yako, Mungu akutie nguvu, usonge mbele. Semeni amen. Mwabudu Mungu kama kuna mtu namna hiyo, lakini kama hamna basi atukuzwe Mungu. Mwabudu tena Bwana.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote
Haleluya.
usiloliweza?
Kaambia namtuma malaika aje akusaidie. Kumbe yuko, kama anaweza akatuma kutoka mbali akafanya, hapa yuko karibu, anaweza akakusaidia.
Amina.
Kaondoa ile roho ya hofu na mashaka kwenye maisha yako.
Amen.
Kaondoa ile uoga ndani yako. Kaondoa ile kushindwa mara zote na kujiona kwamba wewe si mtu wa kushinda. Unapaswa kuona kwamba ni mtu wa kushinda. Hebu sema Baba Mungu katika jina la Yesu. Hata ulioko nyuma tamka tu, Baba Mungu katika jina la Yesu. Niko mahali hapa. Najua wewe ni baba yangu. Wewe ni nguvu zangu. Ninajua kabisa sina mwingine zaidi yako. Na mchana wa leo ninakuhitaji. Maana ukiwa ndani yangu nitaimarika kukujua. Hivyo ninaomba Bwana, chochote kilichoko ndani yangu, kilichokamata nafsi yangu, kinachonifanya nishindwe kusonga mbele, kinachonifanya niwe na hofu badala ya kuimarika kwa imani, hicho kitoke ndani yangu, kiondoshwe ndani yangu. Roho yoyote ya kuzimu iliyoko ndani yangu pasipo kujua iniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hofu na mashaka iniachie kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Ninaomba e Bwana, nijaze nguvu zako, nijaze uweza wako kupitia Roho Mtakatifu akae ndani yangu, aniongozae, anipe ujasiri, anipe viwango vya kukujua wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninakataa nguvu yoyote inayonifuatilia ya kunirudisha nyuma, kwa jina la Yesu. Iniachie, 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 iniachie. Roho za ukoo, roho za asili zinazonifuatilia ziniachie sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya kuzimu inayonifuatilia iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa. Kuanzia leo, kuanzia leo napokea nguvu mpya, napokea uwezo wa Roho Mtakatifu, napokea neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba e Bwana nipake mafuta ya nguvu, ya uweza kwenye maisha yangu ya kiroho kwa jina la Yesu. Baba Mungu, tunawainua vijana hawa mbele zako. Baba, wewe ni Mungu afunguaye.
Wewe ni Mungu wa pekee.
Mara zote adui wakamata na kuharibu maisha yao.
Mungu unayeweka huru, wewe ni Mungu unayefungua maisha,
Damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu.
Baba, tunawainua mikononi mwako,
wewe ni Mungu unayeweza.
Kondoo katika jina la Yesu.
tukivunja kila uvamizi ndani yao.
Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa wako kwa jina la Yesu.
Tunavunja, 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 tunavunja roho za uvamizi, roho za hofu, roho za mashaka, tunavunja ndani yao, tunavunja ndani yao roho ya uchawi iliyokanewa kamata kwenye maisha yao.
Achia kwa jina la Yesu roho ya kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu, kuanzia sasa katika jina la Yesu, achia maisha yao, achia kwa jina la Yesu madhabahu ya giza,
Achia, achia, achia,
Jina la Yesu,
toka,
achia, achia,
tia kwa jina la Yesu,
toka kwa jina la Yesu,
achia,
popote ulipokuwa
achia maisha yao,
achia sasa. Mwachie binti huyu.
ndipo
achia ndoa zao
Navunja, navunja
muondoke kwa jina la Yesu,
kwa damu ya mwana-kondoo,
kila roho, navunja
popote ambapo
katika jina la Yesu,
kila utaratibu,
umepatwa
tunaachilia moto, tunaachilia
kila agano
nang'oa kwa jina la Yesu,
moto,
kwenye maisha yake.
na kutia moto kwa Jehova.
Navunja sasa, naharibu sasa, naharibu sasa, naharibu sasa, naharibu sasa.
Nitapeleka moto unaenda, achilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nafsi ikakombolewe, kwa jina la Yesu, kila nafsi ikawe huru, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka, kwa jina la Yesu, uzima ukaingia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mizimu laana ukivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uzima uingie
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila ufalme, kila utawala. Haya, navunja kila nguvu inamfanya mtoto huyu ashindwe kuendelea na masomo. Roho za kuzimu, majini, mapepo, makata, subiani, achia huyu msichana, achia, achia kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa navunja,
Kuanzia sasa kwa
kwa damu ya Yesu,
navunja, navunja, navunja,
jina la Yesu, kila mpango wa
kwa damu ya Yesu,
navunja kila
shetani
kwa damu ya Yesu,
utaratibu kwa jina
achia kwa jina la Yesu, kwa
moto,
la Yesu Kristo,
damu ya mwana-kondoo, kwa
moto,
kwa jina la Yesu Kristo.
damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya
moto, moto,
Natibua kila ufalme,
mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, ufalme
kwa damu ya Yesu, kwa damu
natibua kila
uliofungwa,
ya Yesu,
nguvu, kila
nyota iliyofungwa,
kila uharibifu,
roho, kila utaratibu.
achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya
Haya, navunja,
kwa damu ya
mwana-kondoo,
navunja, navunja,
Yesu, kwa damu ya Yesu,
kuanzia sasa, kwa moto, kwa moto,
navunja sasa.
kwa damu ya Yesu,
Achia, achia,
kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa
damu ya Yesu,
achia, achia.
moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu
damu ya Yesu,
Oh,
Kristo wa
damu ya Yesu,
robosaka
Nazareti aliye hai, kwa
damu ya Yesu,
oria masakaraba
damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
damu ya Yesu,
londo robosa.
tunatangaza kufunguliwa, katika jina la Yesu.
Haya, navunja kila nguvu, navunja kila utaratibu, naondoa kila hofu, Ondoa kila mashaka, kila ufalme wa giza.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Navunja, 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 navunja kwa jina la Yesu. Baba, waachiliwe kwenye uweza wako na nguvu zako ziwe juu yao katika jina la Yesu.
Achia katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana
Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana. Karibu mchungaji.